Kipekee kabisa napenda sana kuwapongeza wenzetu wa TANROADS mkoa wa Mbeya. Kwa kweli kumpitia Injinia Mwita wameweza kuja kwenye janga hili kwa haraka sana. Janga hili ni ilipofika jana usiku ndio ilitokea kipande cha daraja kuondolewa na maji kiasi kwamba haikuwezekanika kupita kwa mguu wala kupita pikipiki wala chombo chochote kile kukatiza, ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze meneja wa TANROADS mkoa pamoja na timu yake yote, mainjinia wake wameweza kufanya kwa ushirikiano mkubwa sana kuja kuweza kuokoa na kuona kwamba hawa Wachina wanaotengeneza barabara hii inayotoka pale makao makuu ya wilaya Chunya mpaka kufikia Makongorosi wameweza kuwajibika vizuri na ndani ya wakati. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama tunavyoona, tuna angalau wananchi wanaweza kuvuka kwa kupitia miguu, lakini magari yako pande zote mbili, kwa hiyo kidogo ule usumbufu umepotea, na wale wanafunzi ambao walikuwa wamekwama kwa kweli ilikuwa ngumu sana kuona namna gani sasa wataweza kurejea majumbani mwao, lakini sasa hivi tumepata ahueni na kuona kwamba kwa kupitia jioni hii watoto wote ambao walikuwa wametoka kwenye mashule huko, lakini na wananchi ambao walikuwa safarini sasa hivi wataweza kupita na kuendelea na safari zao. Na nipende kabisa sana kusema kwamba natoa wito, vyombo vya moto vyote, pikipiki, magari madogo na makubwa hayaruhusiwi kupita kwenye hili daraja kwa siku ya leo. Hebu tuangalie mpaka kesho hawa wenzetu wa China kwa kutumia usimamizi wa mainjinia kutoka pale TANROADS waweze kuja kutuhakikishia kipande hiki ambacho kilikuwa hakijavunjika na maji, je, usalama wake ukoje? Strength yake imefikia vipi? Kama itawezekanika basi kuanzia kesho mchana, baada ya kipande kile kukamilika, kutengenezwa vizuri na kuwekwa level ambayo matairi ya gari au pikipiki inaweza kupita bila kuteleza, kwa sababu pande zote mbili za mto zimejaa maji mengi sana, basi wataarifiwa. Tutakuja tena sisi kamati ya usalama kama tulivyofanya leo. Tulimekuja asubuhi, tumekuja na saizi, lengo ni kuona kwamba usalama unabaki kuendelea kuweko katika wilaya yetu. Kwa hiyo na kesho tutakuja na tutahakikisha kabisa wataalamu wanatupa taarifa zinazoridhisha kuona kwamba hata gari ikipita itabaki salama.
Naitwa Mhandisi Magesa Mwita, natokea wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Mbeya. Kilichotokea hapa ni kwamba mvua zimekuwa nyingi sana kuliko kawaida upande huu wa kuelekea Rungwa. Maji yote haya yanatiririka yanapita hapa. Yalivyopita hapa, kuna spani mbili za huu upande wa kutokea huku Makongorosi kwenda Chunya zikawa zimesombwa na maji. Na toka jana kama mlivyoangalia, jana maji yalikuwa mengi, yamefunika kabisa juu, hata daraja lenyewe hili la muda la chuma lilikuwa halionekani. Kwa sababu hapa pembeni tunajenga daraja la kudumu ambalo halijakamilika. Kwa hiyo daraja linalotumika bado ni hili hapa. Kwa hiyo kilichofanyika jana hakukuwa na jinsi, ikabidi tusubiri tuone leo maji yatapungua kwa kiasi gani, lakini tunaona maji hayapungui. Kwa hiyo tumejaza mawe makubwa tunaita rock fill. Tumejaza hizo rock fill, alafu kwa pembeni tutaweka gabion ili kuziimarisha zaidi. Sasa hivi ni salama kwa watu kuvuka. Kama tunavyosema, magari yakifika hapa watu wanavuka kwa miguu mpaka upande ule, magari mengine yanawachukua yanaendelea na safari. Na wale wa kule magari yakifika kule wanashuka wanavuka kwa miguu mpaka upande huu, magari ya huku yanawachukua wanaendelea na nini? Na safari. Sasa trendi ya maji ikiendelea hivi, kesho tunaweza kuwa yamepungua kidogo, tukaweza kushuka chini kidogo kwa kufanya assessment ya athari ya maji haya kwenye hizo structure za chini, hayo manguzo ya chini yaliyobeba daraja. Alafu baada ya hapo tutajua kama kesho hiyo labda mida kama hii tutaweza kuanza kuruhusu magari kupita au kuna namna ya kuimarisha. Kama kutakuwa kuna marekebisho, matatizo kidogo yametokea, maanake itabidi tuimarishe kwanza, alafu ndo turuhusu nini magari. Kwa hiyo kitaalamu hivyo ndivyo ambavyo ningeweza kusema.
Mimi kwa majina naitwa Margaret Majebele, nasoma shule ya Mbeya Adventist Secondary School. Tulianza safari Alhamisi hadi leo siku ya Ijumaa.
Tulilala Chunya. Kwa kweli maisha yalikuwa ni magumu sana, kwa maana wazazi hawakutuma hela ya kutosha, walitupatia tu hela ya kutumia hadi kufika nyumbani.
Na wewe unaelekea wapi?
Naelekea Makongolosi.
Naam, kwa majina naitwa Kelvin Piana Mwakibinga. Nimetokea Dodoma, nilikuwa narudi likizo nyumbani Mkwajuni. Kutokana na hali ya hewa iliyopo, maanake ni mvua iliyonyesha nyingi iliyosababisha maafa yaliyotokea kama ninavyoona hapa nyuma kwamba maji yamebomoa daraja. Na mimi ningependa kushauri kwamba yani kwa maeneo ya kwetu kama haya huku tungependa yani tutengeneze madaraja ambayo yako stili, madaraja yote ambayo yani madaraja huku karibia yote yanaingia hivi chini, maji yanapita juu ya daraja ambayo madaraja yanakuwa sio stili. Kwa lakini kama sio wanafunzi tumeteseka sana. Yani kama siku ya pili leo tumelala pale Chunya, hamna shughuli yote inaendelea. Hatuna hela, hatuna nini. Umeona? Alafu jambo lenyewe la kushtukiza kutokana na corona tumetoka shuleni tumekuja hapa, lakini siku mbili tunakaa sehemu ambayo hamna mtu wa kutusaidia yoyote.
Naitwa Lawena Nsonda, wengi wananiita baba mzazi, toka Makongolosi Chunya. Kwa kweli tunashukuru juhudi za serikali kupitia mkuu wetu wa wilaya ya Chunya Maryprisca Mahundi kwa jitihada anazofanya kwa ajili ya kuhamasisha Wachina ili waweze kurekebisha barabara. Ni kweli wananchi tumehangaika sana hapa kuanzia jana na tujaweza kupita hapa kwa sababu ya hali ya hewa. Tunaona mvua ni nyingi ambazo zimepelekea kwamba mpaka daraja kuweza kubomoka, na hivyo sasa juhudi zinazofanya na serikali kupitia Wachina kuweza kuambia waweze kurekebisha barabara basi inaweza kusaidia. Tumeona watoto, tulikuwa kuwachukua wanafunzi wanaosoma mbali wamekaa hapa kwa siku mbili na njaa bila kula chakula, lakini yote hii jitihada zinazofanya kwamba sasa watu wanaweza kupita kwa mguu na wenye magari sasa tumepaki pembeni kuweza kuangalia barabara inatengenezwa alafu hatimaye tuweze kupita. Kwa hiyo tuombe Mungu aweze kutusaidia kwamba hali ya hewa tena mvua isinyeshe ili kuweza kuharibu miundombinu ambayo Wachina wameweza kuitengeneza hapa. Baba mzazi, baba.